Kupitia Cheni TV, jina langu halisi ni Romy Joas, man behind the camera ni Mbogo JL. Tuko kwenye send off party ya bidada mrembo mzuri ambayo inafanyika hapa kwa Rarumpa maeneo ya Sinza. Vitu vingi vitakujia ni hapa hapa sherehe yako na Cheni TV Online moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Cheni TV Online. Na kipindi hasa ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaenjoy ni sherehe yako, ambayo kinaweza kufanya wewe ukajua vitu vingi kuhusiana na ndoa, sherehe, maandalizi na kila kitu. Usitoke, usikae na sisi mwanzo, kuanzia mwanzo. Jamani, jamani, jamani. Kana sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hello, usisahau kusubscribe pamoja na kushare kila post zetu. Hello.
Pigeni makofi basi. Kina mama pigeni vigelegele tusikie. Mumedamsha.
Hewa ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Tuko na Sia bibi harusi wetu wa leo. Mambo? Uko poa kabisa.
Safi. Niko poa.
Umependeza sana.
Thank you.
Kwa nini uliamua kuvaa rangi nyeusi?
Okay, nilijua nitashine kwa sababu fundi wangu ameniwekea hii rangi ya nude ndani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inataka ipop kwenye hii black. And I love black, nilijua itanipendeza.
Maandalizi ya sherehe yako yametumia muda gani?
Of course miezi miwili kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya shughuli yoyote, lakini nashukuru ndugu zangu, marafiki zangu walitaka kunifanyia kitu. Kwa hiyo ni kama miezi 2 au mwezi mmoja na nusu.
Hebu tuambie kidogo, hiyo miezi 2 kwako ilikuwaje?
Of course ilikuwa tough lakini sio sana, sababu nilikuwa nategemea kupata kitu kizuri. Kwa hiyo haikuni stress sana, alafu nilikuwa niko tayari kwa chochote ambacho kitatokea. And kilichotokea sijakitegemea.
Usisahau kuangalia Chen TV online kesho kupata
Of course.
Tumezoea watu wengi wanakuaga wenyewe peke yao au wanakuwa na wasimamizi wao wa jinsia ya kike, marafiki.
matukio yote yaliyofanyika leo. Usisahau kuingia Chen TV online kuona matukio yote ambayo yamefanyika usiku wa leo.
Kwa nini umeamua kumchagua mdogo wako awe msimamizi?
Niliamua kupata kitu tofauti kidogo, alafu huyu ni rafiki yangu zaidi.
Vile vile usisahau kuingia kwenye akaunti zetu.
Yaani nilikuwa nahisi nikiwa naye pale mbele nitakuwa more comfortable kuliko kuwa na mtu mwingine yoyote.
Sherehe yako utakutana na picha hizi tayari zipo za leo.
Kwa hiyo kuna sababu mbili. Ya kwanza nilitaka kuwa tofauti kidogo.
Instagram andika sherehe yako. Hizi picha zipo tayari Instagram, na baadaye zitaongezeka.
Pili, nilikuwa na nitakuwa comfortable sana nikiwa na huyu. Of course imetokea.
Ulipomwambia mimi nataka bwana unisimamie sherehe yangu, alikujibu nini?
Baadaye kesho mapema ingia Chen TV online uone matukio yote mwanzo mwisho.
Oh, sijakusikia, sorry. Unasema?
Ulipomwambia kwamba unahitaji awe msimamizi wako, alikujibu nini?
Alifurahi, yani alifurahi, alifurahi sana sana sana.
Tumeona kaingia na style za peke yake. Je, amekufundisha na wewe shoki nini?
Of course kidogo amenifunika.
Hebu tuonyeshe alichokufundisha shoki shoki nini?
Dubai.
We. Bwana ilichukua.
Kiukweli kabisa, kiukweli kabisa mmependezeana. Kiukweli kabisa, piga makofi kwa ajili yao. Asante sana. Nikupe nafasi, karibu sana mtambulishe.
Napenda kumtambulisha rafiki yangu, classmate wangu wa shule ya msingi, classmate wangu wa sekondari, kaka mkuu wangu. Na of course alikuwa ananisaidiaga sana masomo darasani. Alikuwa anakuwaga wa kwanza siku zote. Yaani kwani kwenye maisha yangu alikuwa marahisi sana shule. Sasa hivi anaenda kuwa mume wangu mtarajiwa, mlezi wangu, mshauri wangu, ni kila kitu niseme, kwa sababu amekuwa msaada sana kwangu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Of course kanikumbusha hapa kiboko yangu. Okay, ndio huyo hapa anaitwa Hamisi Mbawala.
Kwa hiyo ni rafiki yako tangu primary eh?
Ndio.
Tangu primary eh? Piga makofi na vigelegele vingi sana. Ana zawadi, naomba uchukue zawadi hiyo mkabidhi mumeo mtarajiwa.
Ina maneno kidogo, sio mengi sana. Nimemnunulia msafu mswala. Nimemnunulia mswala kwa ajili ya kuswalia, naomba ushike tena. Huu mswala nimemnunulia ukiwa na maana kubwa sana. Ni kitu kidogo lakini kitakuwa ni mwongozo katika maisha yetu. Atakuwa na swali, ananiombea dua kwa kupitia huu mswala na vitu vingi ambavyo viko mbele yetu. Ndio maana inshallah tutakuwa tunaswali pamoja. Of course hii iko miwili, mwingine nimeacha nyumbani. Kwa hiyo wa kwake nimemkabidhi hapa. Na pia niliamua kumnunulia hii kanzu pia kwa ajili ya kuswalia,
Na siku ya kufungia ndoa au tofauti?
hata ikiwezekana, kwa sababu namshukuru pia.
Piga makofi mengi sana. Yes, mashallah.
Na hii maneno ya huu mswala unafanana na hili kanzu ambalo nimemnunulia. Hii ni zawadi ambayo nimehisi mimi nakufaa. Ningekununulia kila kitu lakini baada ya muda kingepotea, lakini hivi Mungu anaendelea kujibu maombi yetu kila siku.
Asante watu wenye upendo, pigeni tena makofi. Kina mama piga vigelegele vingi sana. Chukua mume wako mtarajiwa, mkaribishe kwa ajili ya chakula sasa. Nia.
Bana, ilichukua muda gani huyu kujua style za leo?
She's a first learner, amechukua muda mfupi tu.
Okay. Alipokuambia nahitaji mdogo wangu nisimamie, ulimwambiaje?
Nilipokea vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu licha ya kwamba sio muda mrefu. Ana character nzuri na nimeona ni privilege kuwa msimamizi wake kwenye sherehe yake.
Dress code yako ya leo umeamua kuichagua mwenyewe ama mshono uliuona sehemu ukaupenda au ulidesign mwenyewe?
Actually alinidesignia dada yangu mwenyewe
Na uliupokea moja kwa moja?
moja kwa moja.
Maneno mawili kwa dada yako.
Namtakia kila la heri na Mungu ambariki. Na naomba Mungu aendelee amuendeleze na tabia yake hii. Ni mtu mwenye character nzuri sana, muelewa, na nahisi hata shemeji yangu atamfurahia.
Okay.
DJ Post wamemsindikiza tu baba, karibu.
Nina maneno machache kwa mtoto wangu Nia. Sasa upo kwenye hatua ya mwisho kabisa kutoka kwenye usimamizi wa sisi wazazi wako. Muda sio mrefu hapo itakapofika tarehe 8 tutakuwa tumekukabidhi kwa mume wako. Ushauri au maelekezo ninayotoa, ufanye kama sisi wazazi wako tulivyofanya. Kuna zamani kabla ya vipindi hivi watu walikuwa wanaoana wa makabila mamoja. Kwa hiyo walikuwa wana fursa ya kuendeleza utamaduni na mila za kabila hilo hilo. Kwa bahati nzuri sasa unakwenda kukaa na mume ambaye kabila na mila zinatofautiana. Hivyo ndivyo tulivyofanya pia na sisi wazazi wako. Kwa hiyo unatakiwa wewe pamoja na mwenzako mkaanzishe familia mpya ambayo itachukua mila bora za kila upande na hatimaye muwe na mila nzuri Zilizochanganywa, zile mbovu ambazo zinatoka kila upande muziache, mkatengeneze familia nyingine mpya na bora kuliko hizo za awali. Lakini ili kufanikiwa hilo, mimi mzazi wako nimeamua nikuzawadie mahali pa kukaa. Nimekupatia kiwanja kwenye mji wa Kigamboni, eneo linaloitwa Tuna. Kiwanja hiki kina square mita 820. Ni matarajio yangu kwamba wewe pamoja na mwenzi wako mtakwenda kukaa maeneo hayo ambayo ni kwenye beach plot, yani ni viwanja ambavyo viko jirani na bahari, ni viwanja ambavyo ni adimu kupatikana katika miji kama hii. Ni matarajio yangu kwamba mtakwenda kuanzisha maisha yenu mapya na mtakwenda kuishi vyema na mtapata matunda yanayopendeza. Asante sana.
Okay. Oi, Sia, mdogo wako hatujamwona amevaa suti, kavaa nguo fulani hivi nzuri. Kwa nini amesema wewe ndio umemdesignia? Kwa nini uliamua avae hivi?
Okay, kuna sababu nyingi sana. Kwanza niliamini atapendeza zaidi kwenye hili. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza niliamini atapendeza sana katika hiki kivazi alichovaa. Sababu ya pili, narudi kule nyuma kwamba nilikuwa na wish awe tofauti kidogo na sio hivi, sio kuvaa suti. Yaani niliamini atapendeza sana.
Maneno mawili kwa wanakamati.
Okay, nawashukuru sana. Nawapenda. Yaani sina cha kuwalipa ila nawashukuru sana sana sana. Mungu awape maisha, Mungu awape afya njema, nawapenda sana.
Nisikuchoshe, nikutakia usiku mwema.
Thank you. Nawe pia.
Enjoy. Eh bwana, hii ni sherehe yako na tuko live kabisa. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Sherehe Yako Halab.